Sam Martin Kadinda, mambo vipi brother?
Kwani unanidanganya?
Sidanganye, ni kweli.
Aya, nashukuru sana. Niambie.
Swali, umependeza brother.
Nashukuru sana.
Sawa sawa. Martin Kadinda, tunafahamu una ukaribu mzuri sana na auntie. Hebu tupe kidogo jinsi gani unavyomfahamu auntie? Auntie ni mtu gani?
Auntie namchukulia kama ni msichana ambaye ni rafiki wa watu wengi. Ni msichana ambaye yuko real. Yaani auntie kitu hataki anataka, kitu anataka anataka. Kwa hiyo nimejifunza kwamba ni mtu wa kipekee sana na ni mtu ambaye unaweza kugombana naye leo lakini kesho akakutafuta akataka maisha yaendelee. Ni wasichana wachache sana unaweza ukahitilafiana naye afu kesho bado akataka kuwa na urafiki na wewe. Kwa hiyo she's a good friend. Ndio maana hata urafiki wake mimi na Wema ni mimi nafanya kazi na Wema. Kwa amenifanya nimekuwa karibu na auntie kwa sababu auntie nilimjua kivyake na Wema nilimjua kivyake. Lakini unajua ukishaanza kufanya kazi na mtu mmoja, mara nyingi inakuwa ni ngumu kufanya kazi na mtu mwingine, lakini kwa urafiki waliokuwa nao wao inanifanya ninajihisi kama vile nafanya kazi na Wema, lakini kumbe nafanya kazi na auntie. Kwa sababu tena chakuwa ni kitu kimoja, ni marafiki ambao wameshibana.
Sawa sawa. Maoni ya watu wengi sana sasa hivi wanaomba juu chini auntie aweze kurudiana na Mose Iyobo. Kwa wewe Martin Kadinda, kwa ukaribu wako, labda ikitokea siku watu wakakucomment kama hivyo kwamba uwabembeleze baina ya auntie na Mose warudiane, wewe utachukua maamuzi gani?
Mimi kila siku namwambiaga auntie siamini kama yeye na Mose wameachana. Yaani huwa siliamini. Kwa hata ukiniambia sasa hizi kwamba natamani warudiane au wasirudiane, na kwa sina jibu sababu mimi naamini wako pamoja. Yes.
Wewe Martin ni mtu wa karibu baina ya auntie na Wema. Zawadi aliyompatia auntie kwenye birthday yake ilikuwa ni sahihi?
Ndio maana nimesema ni watu walioshibana, ni marafiki. Kwa hiyo na utaka kuangalia hata kwenye uigizaji wamefanya kazi nyingi pamoja. Kwa hiyo naamini sometimes labda ni mapato waliyofanya kwa pamoja, wameamua kuzawadiana. Kwa hiyo ukiniambia ni sahihi au sio sahihi nitakuwa nakosea kwa sababu naona ni jambo la kawaida kwangu. Yeah.
Sawa sawa. Neno moja labda la kuwaaga Watanzania ni kuache ukaendelea na majukumu mengine katika hii party ya leo.
Kwanza napenda kumpongeza kwa kuongeza mwaka mwingine. Nimependa kwamba idea ameamua kufanya pate eneo lake la kazi, kwa hiyo mimi watu wengi watapafahamu na anajiingizia kipato na ametoa ajira kwa vijana wengi sana. Ukitaka kuangalia watu wanaofanya kazi hapa ni wengi sana. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwake na namtakia kila la heri.
Sawa sawa, asante sana.